Au niachwe afu usepe.
Endapo itajirudia hii sehemu yoyote sio na jina, nitakuja nitamueleza kila kitu mmeo.
Mwanamke siku hizi ukimsalimia tu kosa. Unasikia mara nataka sijui hela na nimefiwa nataka nisafiri, mara nataka sijui nitumie nauli.
Mimi naona siwezi kupata mwanaume atakayenipenda kama unavyonipenda mwenyewe.
Huyu si anaonekana mwepesi tu, au si Wakristo jina tu, hata kusali hajui huyu.
Ukiondoka hapa na mama yake akija akaa.
Nitakupiga. Naona sasa unavuka mipaka. Toka.
Na anayefuatilia maisha yangu huyo nikimfahamu.
Kuna mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho, wewe huoni, ndio maana huelewi nini ninachokwambia.
Na mimi mwanangu sitaki nione unaachika kama alivyoachika dada yako.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Wewe ndio ukageti la kwenu mara mbili unamtafuta mama mkwe wako mpaka vyumbani kote unamwita mchawi.
Nilishakwambia toka mwanzo, yule mwanamke hakufai. Achana naye.
Si ndio wewe ulikuwa mmemlaza usingizi wa kichawi mume wako kama ulivyomlaza baba yenu kule.
Kwani umekula nini? Inawezekana ni mchafuko tu wa tumbo.
Ni viazi, lakini sijui kama ni viazi au la.
Mtoto wa kike unarudi saa hizi, ndio? Na kuuliza mtoto wa kike ndio unarudi saa hizi? Hivi wewe huoni aibu kwamba mimi baba yako ninakaa hapa na hapa nang'atwa na mbu?
Samahani.
Kwa hiyo umejiunga na biashara kuuza mwili, si ndio? Ha? Hivi kitu gani unachokosa humu ndani? Kula unakula, kulala unalala, na mpaka ukiugua matibabu unapewa. Unachokosa humu ndani ni nini lakini? Mbona unatia aibu?
Hapana baba, nilienda kujumuika na marafiki zangu.
Ili uwe nini?
Punguza mawazo.
Mawazo gani ulionao wewe mtoto mdogo wewe? Wewe una mawazo aina gani? Na kila kitu unapata mawazo aina gani? Mawazo gani unataka kupunguza?
Wale ni marafiki zangu nimemaliza nao chuo.
Aha. Kwa hiyo unahisi kwamba marafiki zako wanakupeleka ni kuzuri. Kwamba kila siku umsumbue mamako, unisumbue babako, kwa hiyo kusubiri wewe tu basi. Kwa nini lakini? Au wewe unadeka kwa sababu ni mtoto wa pekee, si ndio?
Hapana baba, samahani.
Na mimi nimeamini kwamba wewe siku nyingine hapa unakuwa hurudi. Umeelewa? Na siku nyingine hulali hapa au unarudi usiku. Maana mamako ninapomwambia vipi anasema kalala. Kumbe siku ina siku nyingine unarudi asubuhi wewe. Asubuhi nikimuuliza mamako anasema wewe si wapi na kutuma wapi. Sasa sikiza nikuambie kitu kimoja. Umeelewa? Mimi nataka nikupe adhabu yako kabisa kabla hiyo siku haijatokea, uelewe kabisa adhabu yako. Adhabu yako siku yoyote umeleta mimba hapa. Nikisikia kwamba wewe una mimba. Kwanza pressure yangu mimi ni panga. Hapo hakuna sindano ya ganzi wala hamna yuso, hamna sindano kushonea, hamna nyuzi, hamna pamba na wala haina bandage. Hebu sogea. Bafu. Shenzi kabisa, angalia vitako tafiki kigoda kichoko sababu mmoja mbwa mkubwa. Mtoto wa kike huwaga anaombaga tangu za ndani mama zao kwa sababu ana mtoko. Wewe mtoto gani wa kiume kisha kumuomba hata socks babake? Ah, kina mama watu wabaya sana hao. Ingia ndani kule, mbwa mkubwa wewe. Na kesho niko hapa ukitoka.
Chini, tulia chini, tulia chini.
Oh, niacheni bwana.
Tulia chini.
Tulia.
Tulia chini, tulia chini.
Tulia. Vipi boss wewe bwana?
Tulia chini, tulia chini.
Wewe mwizi.
Wewe mpumbavu ni.
Wewe mwizi. Inuka.
Wewe.
Nyanyuka.
Hivyo nafikia hatujui eh? Hatujui, hatujui, hatukujui kwa maana.
Sasa mimi nyanyuka. Mimi sasa nimefanya nini? Nyanyuka.
Wewe si Steve. Wewe si Steve?
Wewe si Steve. Wewe si Steve.
Sasa unataka kukimbia nini?
Tunahitajika kituo cha polisi.
Sutulie au?
Tunahitajika kituo cha polisi. Inuka.
Piga nikwambie. Kaa chini, kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Kaa chini. Mimi nimefanya nini?
Kaa chini, kaa chini.
Kaa chini.
Hebu kaa chini.
Hapo niacheni basi.
Hebu kaa chini, kaa chini.
Niacheni basi.
Kaa chini, kaa chini.
Mimi nakaa sasa, mbona mambo gani tufanyana bwana?
Kaa chini. Wewe, hebu kaa chini.
Mimi nakaa ndio. Kaa chini. Niacheni basi.
Kaa chini.
Kaa chini.
Tukache vipi? Hebu kaa chini.
Kaa chini.
Kaa chini. Pata kiburi hapo eh. Hebu kaa chini kwanza. Sasa wanataka kutusumbua kitu gani? Nakuuliza, wanataka kutusumbua kitu gani?
Na maana utuamini kama si maskari au?
Kwa nini usitulie?
Sio maskari, mimi nimefanya kosa gani sasa? Kuna tukio limetokea wewe mwizi.
Nakwambiaje, tuna tukio tunakujua vizuri. Tabia yako tunajua vizuri, huwezi kujitetea hapo.
Wewe unajua mimi nawaheshimu juu.
Unatuheshimu nani?
Hata wewe unaheshimika.
Hatuheshimu wenyewe.
Mimi nawaheshimu kaa chini.
Unamwita nani wewe? Hebu kaa chini kwanza nikwambie.
Unamheshimu.
Wewe. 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 Steve. Nataka tupige vibaya.
Poa, niacheni niende.
Eh? Nataka tupige vibaya.
Niacheni basi.
Hauna tutumie nguvu.
Inuka.
Tumia nguvu, sisi tuna nguvu zaidi yako.
The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Kuna kaka mmoja anaitwa Steve anakaa humu ndani, sijui umemuona?
Yaani umekuja umenipita hujanisalimia. Halafu umeenda ndani umemkosa mtu wako unakuja kuniuliza. Hiyo ndo salamu? Eh? Wewe Mtanzania au sio Mtanzania? Sikia nikwambie. Huyo mtu simjui. Na ndo mara ya kwanza kumsikia katika masikio yangu. Unaweza ukaenda, usinipotezee muda nafagia. Sawa? Naomba uende.
Yaani leo nataka mnywe pombe mpaka kukuche. Mmesikia nyinyi?
Nakwambia tunazipiga mpaka tufunge baa. Sawa?
Jamani, angalieni sije tukapigwa sisi.
Ah, zimpige nani? Hapa tunakunywa mpaka asubuhi. Hakuna kumpiga.
Acheni kelele, kunyweni pombe.
Kula bia mpaka vitambi vije.
Kunywa pombe mpaka kukucha.
Lete bia, lete. Ongeza.
Lete bia, lete bia, lete bia. Kuna jela nyie, angalieni kama midudu vile mlivyolala. Hii sinamtosha kesho hii mtaji huu. Hii ndo Dar es Salaam. Dar es Salaam ndo hii. Sijui wataona hapa. Oya, wewe.
Niache
Wewe. Kuna jela, amka. Oya. Wewe. Huu muda huu. Kuna vichwa vinatusubiri tusikae tunasubiri nyie. Haya, haya. Mwenye kwenu kwa elini nendeni babu.
Oh, unasmile unapiga mikelele hapa.
Nenda, nenda, nenda. Dada, muda ushaisha, huu muda wa kufunga.
Kwani huyu nani katoka wapi?
Tizama tushafunga kule.
Unatusumbua tuache.
Gubu kabisa kitandani. Watu wanamsha.
Bia yangu iko wapi? Dada, bia yangu iko wapi?
Kaulize kaunta.
Huyu wa wapi huyu?
Lete bia, lete bia.
Ash.
Kwani bia zimeisha eh?
Kwani wewe unakunywa nini? Humu si unakunywa makombo humu, unakunywa nini?
Bia zetu ziko wapi?
Wewe tulia bwana wewe. Muda huu tunataka tukalale sasa hivi, watu wanatusubiri sasa hivi.
Lete bia. Ah, lete bia bana.
Bana wewe, tushafunga nendeni.
Huyu anasmile huyu.
Wewe. Nyie vipi?
Huyu sikia kila mtu kwao.
Nyie kwani hamna kwenu?
Kwani wewe umezaliwa wapi?
Eh.
Bado lete bia mhudumu, lete bia.
Wewe.
Lete bia sasa hivi. Ungetaka bia usingelala hapo.
Wewe.
Ushalala sasa hivi, lete bia.
Kelele. Wewe
Okay.
Nendeni basi, nendeni, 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 nendeni.
Kalale basi, sawa kalale.
Tayari.
Haya, haya.
Kalale ukue, kalale ukue.
Nikalale nyie mpo hapa. Mkibeba ili boti mkaenda nalo je?
Njoo basi.
Kalale ukue, kalale.
Haya, nenda, nenda, nendeni, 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 nendeni.
Kalale ukue, kalale ukue.
Haya, bia hizo. Unataka bia, unataka kwenda na viti. Tunaenda na chwani.
Kwani wewe dada vipi?
Haya, kazi.
Wajua wadada wengine bwana. Kutumwa. Simu yangu haiba.
Bia yangu.
Bia yako iko kaunta. Kesho njoo utaikuta. Na wewe pia.
Wa kike unalewa kiasi hiki, unatokea wapi sasa hivi?
Kule.
Kule wapi?
Kule bana.
Unaelekea wapi sasa hivi?
Nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Kwa mzee Kijiko. Hizo taratibu basi.
Kwa mzee Kijiko ule mtaa wa pili pale.
Unaniuliza maswali mengi hivyo.
Baba yako mstaarabu, watoto utafikiri sijui nini. Mapombe.
Bwana, nishushe hapo. Nishushe. Nishushe hapo. Unauliza maswali maswali. Wewe vipi bwana?
Jeri mwanangu, mbona unaonyesha una furaha? Yaani umenyong'onyea kabisa. Jana umerudi usiku. Yaani kama sio wewe ninayekujua. Kuna nini?
Unajua mama, sijawasiliana kabisa na mchumba wangu. Ni wiki mbili sasa hivi hatuna mawasiliano, sipati simu yake na simpati kwenye simu. Kwake nimeenda, sijakuta, yani simkuti.
Wewe naye. Maanake una wachumba wengi. Yupi unayemzungumzia wewe? Maanake wewe naye yupi? Hebu niambie.
Yule nilomaliza naye chuo.
Mbona leo umetujia na mgeni?
Steve. Huyu mama yangu.
Hai bwana, mmefanana.
Mama, huyu rafiki yangu anaitwa Steve.
Ah, Steve.
Nimesoma naye chuo. Tumemaliza wote.
Ah, ni vizuri, nafurahi kumfahamu. Karibu Steve.
Asante.
Steve.
Ya huyo huyo. Yaani mama, sielewi nimemkosea nini. Najiuliza, ina maana yeye ana amani kabisa, hawasiliani na mimi. Anakaa vizuri. Mi nahangaika mama.
Hapana mwanangu, sikiza nikwambie. Yawezekana uko aliko utakuwa umepatwa na tatizo. Hivyo usifikirie vibaya wala usimwazie chochote. Kuwa mvumilivu mwanangu, huenda atarudi. Au mmegombana?
Hatujagombana mama, wala sijamfanyia kitu chochote kibaya.
Usinyong'onye mwanangu, inawezekana amepata tatizo, atarudi. Kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu. Unachotakiwa ni kumwombea Mungu. Maanake huwezi jua simu haipatikani, hajakuaga, mjagombana. Hamna kitu kibaya, eh? Ndio umekasirika hivyo kama sio wengine nakujua kipenzi changu jamani, eh? Tabasamu basi kidogo.
Mke wangu,
Be mume wangu.
mbona namuona Gil kama vile amepooza pooza sana? Kuna nini kimemsibu huko?
Kiukweli mume wangu mimi mwenyewe sijui. Ila nimejaribu kumuuliza, alichonijibu ni matatizo tu, ndio jibu lake alilonipa.
Au ameshagombana na wenzake juu ya wanaume wake?
Kwa hilo mimi sina uhakika. Maana mimi na wewe mwenzangu hatujui.
Mke wangu, unapaswa ujue yule ni mtoto wa kike. Ungekaa naye umdadisi ujue nini matatizo yake.
Nitajitahidi mume wangu. Mimi nitakaa naye na nitamdadisi.
Tena nikwambie kitu mke wangu, mimi hata hiki kumaliza chuo hiki, mimi namshukuru Mungu sana. Kweli tena, kwa sababu mimi nimekuwa nimekaa tu nasubiria kuletewa jukuu tu hapa nyumbani.
Hamna mume wangu, wala usijali. Yataisha haya mambo.
Mtoto mdogo ana mambo makubwa kama nini bwana?
Wewe kapumzike mume wangu, mimi nitakaa naye.
Haya.
Unaenda wapi saa hizi usiku?
Naenda kutupa taka mama.
Kutupa taka saa hizi usiku huu?
Mama bwana, mimi siwezi kukaa na taka ndani.
Saa hizi usiku mwingi. Wanga ndio saa hizi muda wao. Watu wote kazi zao wanazifanya usiku. Utaenda kumwaga hizo taka watu wakapita pita wakaangalia kilichopo humo, ukatuletea ziki humu ndani. Taka za usiku saa hizi taka gani hizi?
Anko, mi nimekuja na shida unishauri. Maki yani sijielewi kabisa. Nahisi wewe ukiniambia, ukinipa ushauri labda nitakaa sawa.
Nikushauri kitu? Kitu gani hicho anko? Kwa sababu mimi kila ninavyokutathmini nikikuangalia na kuona anko uko vizuri. Unajua kwenye watu ambao najivunia anko, nakaa nikisema nina vifaa, we anko ni mtu. Umeona? Na labda kwenye maisha gani ambayo mimi naweza nikakushauri? Kuhusiana na pesa anko wangu unazishika pesa mpaka unapitiliza. Anko wangu.
Anko, hebu acha utani basi.
Serious.
Nisikilize kwanza. Unamjua yule bwanangu Steve yule?
Steve, kale kajamaa kale bwana kale unachokujaga kujaga nacho haka.
Huyo huyo.
Navijua vizuri.
Yaani amekata kabisa mawasiliano na mimi. Afu sielewi nimemkosea nini na mimi jinsi ninavyompenda anko. Yaani siwezi kabisa kukaa vizuri.
Anko bwana. Anko, nikwambie kitu, unajua wewe, narudia tena kukuambia kwamba anko wangu kwenye watu ambao najivunia. Unajua wewe anko mtu anko umekaa vizuri kwanza, mtoto wa kike ukipita sehemu hivi vibwana vya kijingajinga vyenye ndevu vya mkopo mkopo vikona vijicho vinatoka toka kama tongwa, yani anko ukitembea kwanza mwanamke anaonekana Mungu. Hao wanakusumbua hao wajinga hao. Wa nini hao anko? Wakati wewe mwenyewe ukikaa tu unajiuza.
Anko, unaongea nini anko?
Mimi nifikiri shida gani anko, labda umeumia au umeshajikwaa huko.
Kwa hiyo unaona sio shida eh?
Mimi sioni.
Anko.
Kweli.
Hasa mimi nimekuja nafikiri wewe utanishauri tena unaanza kuninanga.
Kubwa mimi la kushauri anko wangu ninaloliona mimi la maana labda kuanzia sasa hivi, achana na hawa wapumba wanaokusumbua. Unajua sasa hivi dunia imebadilika. Basi tafuta japo kijishughuli fulani tu ambacho kinaweza kikakuweka nawe muda wote uko busy. Sio uwe busy tu na watu wenye ndevu kama sisi, unajikeep busy kwa mambo yako mwenyewe binafsi.
Yaani kwa sasa hivi sifikiri kabisa hilo. Maana naona kama hilo haliwezi kuwa sahihi kwangu.
Kwa hiyo huu ushauri wangu nakupa hapa ni wa Kitongwa au wa Shorwe huu au wa Kunguru mna mizoga, maana yake sina maana. Sasa ulikuwa unataka nini ushauri kwangu?
Mimi naona bora niende kwa marafiki zangu nikanywe, labda nitapunguza mawazo.
Nenda kwa mashoga zako, kakae nao huko wakupe mawazo ya kukuongoza, ila kuwa makini huko unapokwenda. Badala ya kupunguza mawazo, watakuja wakuongeze mawazo. Usijione hili mwili lako likubwa likubwa hili, kale ka ugonjwa kana kufonza wewe, yani uchukui muda kalivyolaaniwa kale. Sasa wewe unalala tu, mwisho uje kutupa sisi shida. Kuambia maneno ya maana unajicheti, kapunguza mawazo, kapunguza.
Karanga foto. Tite. Ekotite. Oh, ekotite. Ah, ekotite. Oh, ekotite. Ekotite.
Karanga moto.
Hey. Makubwa.
Mambo zenu.
Safi. Karibu.
Mbona siku hizi haueleweki Sumbilizi?
Ndio hata simuelewi kabisa. Karibu ukayo.
Mwenzenu Steve ananichanganya kabisa.
Steve anakuchanganya. Kumbe nawe kabisa unakaaga, yani unaumiza kichwa kwa ajili ya wanaume.
Huwa anaongea nini huyu? Kwao mimi mnyama sina hisia eh? Hata wanyama wana hisia.
Hatujamaanisha hivyo jamani.
Najua una hisia. Hebu tuachane nayo. Kwani amekufanya nini?
Unajua ni wiki mbili hakuna mawasiliano yoyote. Aliniambia atasafiri, lakini ndo hata kuniaga hata SMS kweli.
Labda uko aliko network haipatikani.
Mi najua hahangaiki kama ninavyoumia mimi. Angekuwa anaumia kama ninavyoumia mimi, asingekosa njia ya kuwasiliana na mimi.
Lakini shoga yangu pole. Tena pole haswa. Lakini angalia wiki moja tu kama mwaka.
Kwa hiyo mnanilanga au?
Usicheke lakini ili ujue naona kama liko serious lakini usijali. Mimi nilikuwa nakushauri kitu kimoja. Kwa hiyo usifanye biashara zako, yani ukaanza urudi kazini, fanya kazi zako. Msahau huyo Steve sijui nani, achana naye. Mimi nakushauri ufanye biashara zako ulivyokuwa unafanya kama mwanzo, utamsahau.
Eti
Yeah.
Unaona mimi mwenzio nilivyo. Kazi nafanya, starehe nafanya, na wanaume wapo tu mamangu, utawakuta.
Kwani Steve? Steve. Haki ya Mungu.
sasa mnanicheka jamani.
Jamani. Ah, no. Tu shauri shoga yangu, wewe fanya mambo yako sasa hivi. Kuwa busy, achana na huyo Steve tu, sijui nani Steve. Achana naye, fanya mambo yako, kuwa busy. Utamsahau hata huyo Steve sijui nani. Achana naye. Haki ya Mungu.
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Bosi nimemkuta
Umemkuta karibu.
na mazungumzo naye, sijui naweza nikapata nafasi ya kuongea naye.
Kila kazi ikifikia.
Bosi, samahani, huyu ni mgeni wako, nataka kuongea naye.
Pesa hizi.
Salamu, karibu.
Asante. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Sijui nikusaidie nini?
Naitwa Jill. Nimeleta maombi ya kazi na CV zangu zote ziko humu.
Okay. Pole sana, ila kwa sasa hamna nafasi hapa, ila lolote ambalo litatokea nitakujulisha. Msingi wewe ni kuniachia namba yako ya simu, mimi nitakupigia.
Namba ya simu iko humu. Lolote likitokea utanijulisha.
Basi sawa, karibu sana.
Mimi naomba nitoke.
Aya, karibu.
Asante.
Basi poa.
Okay, asante. Dada, kwaheri.
Aya, karibu tena. Vipi Tom, mbona umeduaa?
Da, watu wanakutana katika sehemu tofauti tofauti sana, na mimi nahisi huyu moyo wangu umetua kwake kiukweli.
Isije kuwa shetani amekuletea majaribu.
Kama shetani, Mungu atanionyesha njia, kwa sababu Mungu hawezi kumpa mwanaye kitu kibaya. Kwa hiyo lazima kama kutakuwa ni kuna kitu kibaya, Mungu atanifungulia njia. Okay, utanifanyia kazi vizuri basi. Kuna kaka moja ataniletea nani faili moja, utamwambia basi.
Sema nakwambia. Mimi naona mke wangu tunapokezana maradhi sasa. Kwa sababu nikianza kugua mimi nikipona unaugua wewe. Ukipata nafuu unaugua mimi.
Mimi nahisi hali ya hewa hii.
Ni kweli hali ya hewa sio nzuri sana. Unaona joto limekuwa lingi sana yani ni hatari.
Dawa za malaria zinavyonichosha.
Naona umechoka sana.
Dawa za malaria zinachosha.
Karibu mama.
Asante. Shikamoo baba.
Marahaba, jambo mwanangu.
Sijambo. Shikamoo mama.
Ah, baza utokako.
Salama.
Naona leo umeenda kutafuta kazi mama.
Ya, nimetoka kutafuta kazi baba.
Na siku zote mwanangu ungekuwa na juhudi ya kutafuta kazi kama ulivyofanya leo. Sasa hivi umeshapata kazi siku nyingi kabisa.
Ni kweli?
Mbona kazi baba natafuta, sema kazi ngumu kupatikana.
Ni kweli kwa sababu kuna msemo unaosema upate chochote bila chochote.
Ndio.
Mimi ngoja niende ndani.
Ah, chakula kiko pale juu.
Haya. Mke wangu, na maana mlango wa barazani umefunga.
Nimefunga.
Sasa nakwambia sio tuache wazi. Sasa tungekuwa tunafanya mambo yetu hapa.
Sasa tuko huku mlango ningeacha wazi vipi?
Ah. Mimi mtu na mkewe bwana, no location wanasema watu.
Ndio ishatokea tena.
Sawa, basi mimi inabidi niende kwa rafiki yangu mara moja.
Halo? Wapi? Sasa hivi? Ya, mimi ndo nimefika sasa hivi nyumbani. Sehemu gani? Okay, nakuja.
Shaanza tena.
Ah. Wapi tena?
Natoka kidogo.
Jamani, mtoto wa kike atulii nyumbani. Yaani ukimwona siku yuko nyumbani unajua anaumwa au kapigana na wenzake. Kwa nini lakini jamani? Huyu ni mtoto maradhi.
Inawezekana amepata simu ya dharura ndio maana anakimbilia huko.
Ya dharura wapi bwana mke wangu bwana? Ah, na wewe ukachukua tabia za kwenu sio za upande wetu bwana.
Sio za kwako.
Sasa tuna watu wajinga jinga kama hao bwana.
Leo umechoka choka, unacheka vibaya kweli.
Hey, wewe na una hata shukrani.
Mimi nakuchanaga lakini.
Majanga kwa kweli. Yaani hapa nimekuika vyote hivi lakini shukrani hauna.
Wow.
Mambo zenu.
Shwari, karibu. Vipi mbona unahema hivyo yaya?
Vipi leo mbona haraka haraka?
Toba.
Nilijua tu mtacheka.
Watoka lini nguo ukabeba huko? Wewe hivi unamuelewa?
Mungu wangu.
Ukapata na nini leo?
Wewe una matatizo gani? Mzee wake yule tunamjua sasa kamkimbiza.
Muone, hebu mwangalie anafanya nini yule? Kubwa.
Yule mzee wake kamkimbiza ni. Haya. Atupe nguo kwanza.
Ehe.
Babako mkali kwa kweli mpaka anakufanya unatoroka nguo unaenda kwenye makwapa.
Hauna chupio, nipe chupio basi.
Ah, basi huyu bwana. Ah.
Nipe ile pale.
Eh?
Utaki nipendeze?
Tatizo haraka, uko juu sana, hata hutaki kukaa chini.
Yaani mimi ndo nimechoka sasa leo, unajua Sikuelewi, yani sikuelewi kabisa. Kwanza nguo kaja kabeba kwa pani.
Utanielewa.
Sasa umepitaje huko barabarani?
Chezi ya mtoko wewe utapita.
Chezea mimi wewe.
Mimi nimeshangaa kweli toka lini nguo kabeba kwa pani?
Utanielewa tu. Nimependeza eh?
Sana tumependeza.
Uko sawa?
Niko vizuri. So, nguo zangu utazikuta.
Kwa hiyo sasa unaenda wapi, mbona usemi?
Wewe tulia.
Wewe.
Mambo vipi?
Safi, vipi?
Ah, safi. Hivi uliniambia unaitwa nani?
Naitwa Jill. Ina maana toka siku ile hujasoma CV zangu?
Ah, nilisoma ila nadhani nimepitiwa. Tuachane na hayo.
Okay. Vipi za kazi?
Ah, Mwenyezi Mungu anasaidia, sijui wewe.
Poa, lakini nimeshtushwa na simu yako. Maana sikutegemea kabisa kupata simu yako mapema hivi.
Ah, ni kweli, lakini leo sijakuita kwa ajili ya mazungumzo ya kiofisi. Nimekuita kwa ajili ya mazungumzo mengine kabisa.
Mazungumzo gani haya?
Tuliza pressure. Unakunywa kinywaji gani?
Oh, mambo vipi Jill?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Yeah.
Mambo kaka?
Poa, mambo.
Safi kama kawaida, kasta baridi.
Kesto baridi?
Yeah.
Leta kwanza passion.
Una dozi nini mwenzetu?
He, we vipi? Mbona unajifanya unajua sana? Kaleta ulichoagizwa.
Samahani. Kaka, kinywaji gani?
Naomba maji.
Maji. Okay.
Vipi, mnafahamiana?
No, yani wahudumu wengine wanajishaua, yani wanajifanya wanakujua sana, mimi mwenyewe namshangaa.
Okay. Tuachane nayo, acha kukasirika kwa vitu ambavyo ndio asili ya msingi. Asante. Pole.
Yeah.
Acha tuendelee.
Karibuni.
Asante. Vipi?
Poa. Wewe ni mlokole ni?
Nampenda sana Mwenyezi Mungu. Vipi, mbona umekunywa soda? Kwani wewe mlokole?
No. Mimi napenda soft drinks.
Okay.
Tuachane na hayo.
Unajua toka siku ya kwanza ambapo nilikutana na wewe, moyo wangu uliamini kwamba wewe ndio utakuja kuwa mke wangu. Kwa hiyo naomba unipe nafasi nikuoe.
Yaani kiukweli kakaangu, yaani sina kabisa fikra za kuolewa sasa hivi. Yaani hayo mambo ya ndoa, sijui nini, sifikiri kabisa.
Ni kweli unachokizungumza. Nitakupa muda wa kufikiria. Ndoa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na yeye ndio huwa anapanga. Kwa hiyo mimi na imani kama Mungu amepanga nije nikuoe, ipo siku yatatimia yale ambayo nayafikiria katika moyo wangu, na kama Mungu hajapanga atanionyesha pia.
Mbona unahitaji sana Mungu?
Unajua wote tunaishi kwa ajili ya nguvu ya Mwenyezi Mungu. Nguvu tulizo nazo, uhai ambao tunaishi ni kwa sababu ya Mungu anatufanya tuwe hivi. Nampenda sana Mungu na ndio maana kila jambo napenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunaishi kwa sababu yeye ndiye anayetufanya tuishi. Pasipo yeye sisi hatuwezi kuishi. Kwa hiyo kila jambo ambalo unatakiwa kulifanya inakupasa umshirikishe sana Mwenyezi Mungu.
Okay. Unasema ni kweli.
Je, hata katika vitabu vya Mungu vinasema kwamba itafikia kipindi mwanamke atamwacha baba yake na mama yake Ataambatana na mmeo. Na mimi naamini kwamba wewe ndio utakuwa chaguo langu na wewe ndio utakuwa Eva wangu. Je, sina cha kuongea, ila naacha Mwenyezi Mungu atende miujiza kwako.
Mambo sawa.
Poa, vipi? Safi za nyumbani.
Poa.
Nama niliona kimya nikaanza kuwa na wasiwasi.
Wasiwasi wa nini wakati nakwambia nitakujibu?
Unajua lazima niwe na wasiwasi kwa sababu sijajua utakuja na jibu gani.
Basi ondoa wasiwasi. Mimi nimekubali kuolewa na wewe.
Nasema kweli?
Yeah.
Nakushukuru sana. Naamini Mungu amejibu maombi yangu. Unajua kwa nini? Nakupenda sana.
Lakini kama kweli unanipenda, ningependa twende wote kwa wazazi wangu wakakuone.
Nashukuru sana. Hata mimi napenda wazazi wako wanifahamu, ili wajue kwamba mimi sipo kama wanaume wengine. Mimi ni mwanaume ambaye nakupenda kwa dhati na natamani uwe mke wangu. I love you.
Okay, twende.
Lakini naona kama nipo rafurafu, ngoja nikabadilishe nguo.
Mbona uko sawa?
Sure.
Mi naona umependeza. Twende sasa hivi. Mama, baba, kama jana nilivyowaambia, mgeni mwenyewe ndio huyu hapa. Nadhani naye atajitambulisha.
Karibu kijana.
Asante, nashukuru.
Ni nani yako?
Huyu rafiki yangu.
Sasa urafiki kwa aina nyingi, mmesoma wote pamoja. Kwa sababu urafiki kati ya mwanamume na mwanamke kuna upande wa pili. Umeelewa hicho kitu? Sasa ndio maana nataka niulize, urafiki wenu urafiki wa aina gani? Hebu nidadavulie. Vipi? Mdomo una scratch? Tueleze kabisa kwamba bwana mimi huyu amekuja. Rafiki yako kivipi? Mmesoma wote au wapi?
Yaani iko hivi baba, mi nadhani na wewe uongee.
Kabla yote mgeni, nikuletee soda au maji?
Wewe umletee soda, unamjua mgeni gani? Sisi tunataka ututambulishe wewe. Atatutambulisha vipi? Sisi tunamjua.
Huyu anaitwa Tony. Tuna malengo mazuri mi na yeye. Kwa hiyo nikaona ni vyema aje nyumbani mumfahamu na yeye awafahamu.
Ndio utuambie ni rafiki au kuna mengineyo.
Mke wangu, mimi nimemuelewa. Unaona vijana siku hizi kwamba mnavyokuwa hamwendi vizuri. Ingawa wenyewe mnasema mnaenda kisasa, mimi sioni hiyo kwenda kisasa. Maana mkisema mnakwenda na kati, mkitembea kichwa chini miguu juu. Wazee wenu tukizungumza kitu mnaona kama sisi tunafanya makosa, tumepitwa na wakati, lakini si kweli. Hiyo mmekosea. Mimi nadhani huyu ana malengo kutaka kuoa wewe, kweli si kweli?
Ndiyo baba.
Sasa mmekosea. Sheria itakiwa huyu amtume mshenga aje hapa. Umenielewa?
Ndio.
Halafu mshenga sasa tutamtuma mshenga. Sasa tuletee huyo mkwetu tuje kumuona. Lakini tusio ghafla binivu huu moja kwa moja unamleta hapa. Kwetu sisi kimila kwetu ni matusi makubwa. Wewe unasema familia siku nyingi. Ina maana mmeshaanza kuna nini hii, si ndio?
Hapana baba.
Vijana siku hizi mnafanya makosa. Anyway, baba, huyu sisi ni mtoto wetu wa kipekee. Mimi ndo babake na huyu mamake kama nilivyokuambia. Kama kweli una malengo hayo, kamtafute mshenga, ulete barua, si tukuozeshe, hatuna tatizo. Ndio mwenyewe amempenda au si?
Ndio.
Umempenda kwa dhati?
Kwanza
Umempenda kwa dhati?
nampenda sana.
Maana sio vijana siku hizi mkishaonja basi. Sasa muonje imekuwa shikilimwe. Basi mimi labda tu niseme mke wangu nimemkaribisha, sijui unasemaje mke wangu?
Haina neno.
Anatosha maji.
Sasa mke wangu fanya hivi. Da. Yaani ni jambo mimi ningelijua toka jana, maana mamako ndo kanishusha asubuhi, kuna mgeni. Wewe ulimweza toka jana. Tungemwandalia kuku mgeni akala, lakini sio mbaya. Kuna bamia, nyanya chungu na dagaa. Si unakula wewe baba? Ya maana vijana siku hizi amri yenyewe chips na basi mke wangu nenda kaandalia. Nendeni mkaandalie.
Asante.
Baba. Karibu sana.
Nashukuru.
Kwa ujumla tumekupokea. Na malengo yako uliyosema basi tunaomba yatimie.
Kiukweli mzee, mimi ni mwanaume wa tofauti sana, sio kama vijana wengine. Na imani nimempenda kwa dhati, na imani Mungu huyu ndio mke ambaye amenipa.
Na nimefurahi sana juu ulivyogusia hilo kwa sababu hata Biblia inatuhimiza juu ya upendano. Kuna kifungu katika Biblia Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 7 hadi 11 unasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili mkeshe katika sala, zaidi ya yote kuweni na juhudi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa nyinyi pasipo kunungunika, kwa kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama. Utumieni muda wenu kwa kuhudumiana kama mawakili wema. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Bwana. Mtu akihudumu na hudumu kwa kipaji kile alichopewa na Mungu, ili sisi sote tutukuzwe ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na uwezo una yeye na milele. Amina. Kwa sababu penye upendano hakuna dhambi, penye upendano hakuna kutetana, penye upendano hakuna ndoa kuvurugika, penye upendano hakuna watu kugombana, penye upendano hakuna vita. Kwenye upendano kila kitu kinakuwa kizuri. Baba, ngoja nikachukua maji ya kunywa, tutaendelea kuongea.
Nashukuru sana mzee.
Sawa babangu?
Sawa.
Ah, ngoja nichukue maji ya kunywa.
Vipi mpenzi, za siku mbili tatu?
Safi tu, sijui wewe. Mbona siku mbili hizi hatujakuona viwanja?
Mwenzangu, hivyo viwanja hata viendeki.
Kwa nini haviendeki tena?
Yaani nina mawazo mpaka basi.
Mawazo gani mamangu hayo yanafanya wewe mpaka ugue?
Kuna kijana fulani hivi anataka kunioa. Sasa unacheka nini?
Ake
Kwa unacheka au?
makubwa. Tulia kwanza. Jili wewe na ndoa wapi na wapi? Jamani.
Mimi mwenyewe sielewi, lakini kitaeleweka huko.
Yaani wewe klabu, bichi, afu niambia unataka kuolewa kweli?
Kama Steve kaweza, yeye ana nini ashindwe? Maana Steve starehe zote tulikuwa tunafanya. Hata yeye ataelewa tu.
Lakini kumbuka yule alikuwa mchumba na hakuna mwanaume yote anayependa kuwa na mke ambaye kwamba kila siku yeye klabu, kila siku out. Hakuna.
Hata mimi nawaza starehe zangu sijui itakuwaje. Lakini ndio hivyo, ishapitisha maamuzi ya kuolewa.
Jamani. Haya, mimi nakutakia kila la heri kwenye ndoa yako. Hebu niambie kwa huyo mwanaume anataka kukuoa wewe Jili wa aina gani? Mbona cheka sasa?
Hapo ndipo patamu shoga yangu.
Ehe.
Yaani hapo patamu. Mwanaume mwenyewe ibada na yeye. Yeye na ibada ni anasali huyo. Mlokole shoga yangu.
Haki ya Mungu makubwa. Wapi na wapi? Yaani hapo mimi nahisi kuna ndani yake kuna vichekesho katika hiyo ndoa. Mada kijana blokole, binti klabu klabu naye kweli kuna ndoa hapo.
Ataniombea.
Kumbe ulikuwa unafanya maovu usubirie kuombewa. Haya. Kwa heri.
Tutaenda kusali. Disco tutaenda. Unajua nafanya hivyo kwa sababu gani?
Ehe.
Nataka nimsahau Steve.
Hivi unahisi Steve utamsahau kirahisi rahisi hivyo?
Ya, kwa sababu nitakapokuwa na yeye ni rahisi sana kumsahau Steve.
Haya mwaya makubwa, mimi sina la kusema tena hapo mama yangu, ila leo tutaweza kukupata.
Hiyo hamna leo. Yaani hapa nafanya kujiandaa tunatoka.
Aya bwana, mimi sina la kusema. Out njema. Ukaenjoy huko mamangu, ukienjoy wewe na mimi nitaenjoy. Kwanza niambie hiyo ndoa yenyewe kwanza lini? Ili nipate kujipanga mama, kujipanga. Yaani siku hiyo itakuwaje? Hebu niambie kwanza ndoa yenyewe lini nipate kujua. Nataka nijipange mtoto wa kike, na mimi nione kama nimekuja kwenye harusi ya rafiki yangu na mimi nionekane. Japo wafupi ila kivaa vizuri kupendeza unataka kuonekana.
We tena unavyopenda kupendeza kumzidi bibi harusi.
Mtoto kukuzidi sijui, lakini hebu twende kwanza hapo nijue kwanza.
Hata usijali. Bado nafasi unayo ya kujipanga. Ndio kwanza amekuja nyumbani kujitambulisha.
Kumbe bado ndo kwanza tunaanza eh?
Samahani baba, nimekuita hapa. Nilikuwa na mazungumzo kidogo, naomba nataka niongee na wewe. Kikubwa mimi ninachotaka kuuliza ni kitu kimoja kwamba je, unafanya kazi gani?
Kiukweli mzee, mimi nafanya biashara na ofisi yangu.
Biashara. Ofisi yako.
Ndio.
Na je, umepanga? Au umejenga nyumba?
Hapana, naishi na wazazi lakini nimepanga kwa sasa.
Na ni kweli hasa nikuulize tena kwa mara nyingine kwamba umempenda mtoto wangu na umependa umuoe muwe wote pamoja?
Kiukweli nimempenda sana na natamani tuishi pamoja. Na ndio maana nimeamua kulifanya hili jambo. Naamini Mungu anaweza kunipigania kwa hili.
Nimeuliza hivi ili niweze kupata uhakika. Najua vijana siku hizi huwa mtabiriki. Mnaingia kwa gea ya kuoa, mara ukishapata matumizi ya muda basi huna habari naye tena. Je, wewe uko sahihi na maamuzi yako ya kutaka kuoa?
Kiukweli nimejipanga na kabla ya yote niliamua kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini kwamba alichopanga Mungu siku zote binadamu hawezi kupangua.
Aha.
Ndio.
Ninaamini kabisa mmeshazoeana, mmependana na mmeshajuana kitabia kwa kila hali.
Kiukweli
Sasa tutakapokuwa tumeanza pilika pilika za ndoa, isije tena pilika pilika zikaishia katikati. Hicho ndio kitu ambacho ninachokiogopa babangu.
kama nilivyokuambia mzee wangu, mimi napenda sana kila jambo nalolifanya nimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nilishafanya maombi, naamini Mungu anaweza akanipigania.
Ni vizuri.
Na siku zote Mungu ndio anayeamua kila kitu.
Hakuna anaovunja ndoa kama wazazi na hakuna anaovunja ndoa kama ndugu na marafiki. Wewe hilo umejipanga vipi ukiwa kama mwanamume?
Mimi siku zote nasikiliza sauti sana ya Mungu. Ya wanadamu hata sisikilizi, kwa sababu naamini siku zote maneno ya watu hayawezi kunivunjia ndoa yangu.
Ndio. Sawa sawa, mimi naamini kabisa. Samahani kwa kuuliza hayo kwa sababu tu nimetaka niwajenge, kwa sababu tutaanza pilika pilika za ndoa. Sasa isije tuko katikati ya pilika za ndoa tena tayari mambo yameharibika, inakuwa kwangu mimi nahesabu kama ni aibu.
Mzee, mimi naomba nikuhakikishie kitu kimoja. Mimi si kama vijana ambao nawaona hawa mtaani.
Ndio.
Najua heshima ya ndoa, natambua thamani ya mke. Kwa hiyo naamini tutaishi vizuri na tutaishi kwa amani na upendo.
Ndio.
Hakuna hata kitu kidogo ambacho kinaweza kija kikaktukwaza kikasababisha ndoa yetu ikaharibika.
Sasa, hey, Captain! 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 Captain John! Joe! Captain John, bwana timu yangu ya vijana.
Mzee, hongera sana.
Captain John! Yuko wapi? Johnny! Njoo Captain haraka haraka sana.
Mzee, hongera sana. Napenda sana michezo.
Vijana wangu na mimi ndio timu yangu na huyu ndo captain wangu anaitwa Captain John. Anapiga sana ball si mchezo.
Nashukuru kumfahamu.
Captain John, kuna matatizo yoyote labda?
Naam.
Na kesho nadhani mna mechi. Vipi masuala ya maji, usafiri na nini?
Ndo matatizo yetu na mpira kidogo kwa mbali.
Hii mipira tayari niahidi kuileta. Niliacha tu ofisini nimeisahau. Hiyo mtanisamehe. Lakini leo mngekuwa mna mpira mpya. Takriban kama mipira mitatu hivi. Lakini pia nimepata mfadhili mwingine ambaye atatuongezea nguvu. Kwa hiyo nilikuwa nauliza maji katoni ngapi kesho?
Kwa sisi hapa katoni tatu tu zinatutosha.
Katoni tatu eh? Na usafiri wa kesho kwenda uwanjani?
Gari moja tunatosha hizi.
Haisi eh? Okay, sasa haisi nadhani itafika hapa by saa 8.
Sawa.
Ya na maji hayo itakuja pamoja na maji.
Sawa sawa.
Lakini pia labda nikwambie kwamba baadaye uje nyumbani ni ukabidhi posho ya shilingi 10,000 10,000 kwa kila mchezaji.
Sawa sawa sawa.
Sawa eh? Kaendelea na mazoezi.
Asante.
Asante sana. Nani kipa vipi hayupo leo mmemweka dogo?
Leo hajatokea ndugu.
Ana matatizo?
Bahati mbaya tu shule nini zinambana.
Tutakuwa naye kesho Jumamosi tutakuwa naye. Vizuri, kaendelea na mazoezi.
Mzee, vijana wako wanacheza.
Eh? Na leo nimeshuhudia.
Safi sana.
Basi twenzetu bwana.
Haya.
Ni hayo tu ambayo niliyaleta hapa ili kuweza kuongea na vijana wako.
Kwa hiyo
Kesho karibu kesho kwenye mechi bwana.
ndio hivyo mzee, nashukuru sana kwa maneno yako yenye busara.
Inawezekana na wewe pia ukawa team manager.
Tuombe Mungu.
Haya bwana.
Nashukuru sana kwa maneno yako yenye busara. Nimeweteni hapa na jambo muhimu sana nataka kuongea. Kiukweli. Namshukuru Mungu kwa sababu nahisi atakuwa amenijibu kile kilio changu cha muda mrefu.
Mtumishi, kilio gani tena hiko?
Nimepata mchumba.
Chumba gani tena wewe? Mbona sisi hatumfahamu?
Kuna binti mmoja alikuja pale ofisini na nilivyomuona muonekano wake nadhani yeye anafaa kuwa mke.
Kwani mtumishi, huyo binti huyo hadi sasa mna muda gani toka mfahamiane? Eh? Na mmekutana katika mazingira gani?
Kiukweli sina muda naye mwingi sana, lakini na imani kwamba kila jambo Mwenyezi Mungu anapanga. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana kwa Mungu.
Ila elewa mtumishi, kuna majaribu, kuna vishawishi, eh? Au unasemaje mtumishi hilo?
Ya, lakini kama wao wawili wamekaa wameongea, sisi hatuna la kuongea tena, ila tu fahamu kwamba watumishi wa Mungu pia wao wanajaribiwa.
Ndio.
Mimi sina shaka kwa hilo, kwa sababu alichokipanga Mungu binadamu hatuwezi kukipangua. Kwa hiyo nitajaribu kuliweka hili katika maombi. Nitaomba tushirikiane kwa sababu na mimi nataka kuwa na familia sasa.
Sasa hilo jambo zuri sana.
Basi ni jambo zuri, jambo la heri. Basi mtumishi, hatuna budi kuagana kwa sasa, au unasemaje?
Ni kweli. Basi tunaelekea hoteli.
Mimi kuna nitakuwa na maombi baadaye. Kwa nitakuwepo bado kanisani.
Basi
Basi tuelekee nyumbani, mimi nitarudi kwenye fellowship baadaye.
haya.
Mtumishi. Mtumishi, kila la heri bwana.
Unajua nini Jili?
Yes baby.
Pamoja na kukupenda sana, natakiwa tujaribu sana kumshirikisha Mungu katika swala hili, kwa sababu naamini Mungu ndio kila kitu. Bila yeye sisi hatuwezi kufanya chochote. Bila yeye sisi hatuwezi kufanikisha swala hili.
Kweli, lakini mi sio mzoefu wa mambo hayo, si unajua?
Nafahamu, lakini pamoja na yote inabidi ujifunze kusali, ujifunze kumtumikia Mungu, ujifunze kumshirikisha Mungu kwa kila jambo ambalo unatakiwa kulifanya. Sawa?
Oh. Mi naona yani ni bora wewe unapokuwa unafanya maombi unaniombea baby, labda nitakuwa naweza kusali.
Sawa, nitakuombea, lakini pia na mwenyewe inabidi ujishughulishe kumuomba Mungu. Mimi nitakuombea na wewe pia uombe, kwa sababu naamini mke mwema kutoka kwa Mungu na mme mwema kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wewe ni mke wangu ambaye nimepewa na Mwenyezi Mungu, na Mungu ndio atanipa jibu sahihi kwamba wewe ndio wangu. Sawa?
Vipi?
Hatuonani kabisa.
Wewe ndio umenisusa siku hizi. Hata unitafuti.
Nasikia unataka kuolewa.
Ndiyo. Lakini hata sielewi kama nitaweza.
Utaweza. Cha msingi ni kujipanga na kujiamini. Kwani walioweza wao wana nini?
Hicho ndicho ninachokifikiria. Maana yake.
Sio wenyewe wapita njia tu. Hata ukiolewa hatuna hata wivu.
Haya bwana.
Vipi klabu utaenda leo?
Ah, niache tena. Maana ndo namalizia starehe za mwisho mwisho hivi.
Okay, basi tutakutana huko. Bia kama kawaida.
Habari zenu?
Safi, mambo.
Safi, vipi?
Poa. Simama basi. Vipi unaelekea wapi?
Naelekea kwenye maombi.
Mimi naenda nyumbani.
Basi poa, njia si ndio hii? Vipi, ni nani?
Rafiki yangu tulimaliza naye chuo.
Ah.
Above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man,
Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafishwa kabisa na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa kwa jina lako Yesu.
above
Asante Baba Mungu, tazama muda huu na saa hii niko mbele zako Baba. Na ulisema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tazama muda huu na saa hii niko mbele zako Baba. Najikabidhi mikononi mwako Baba juu ya hili ambalo liko mbele zangu Mungu. Ninamkabidhi huyu mtu ambaye nataka kwenda kumwoa Mungu, nionyeshe njia kama ni mke sahihi ama la. Na ulisema mke mwema hutoka kwako. Na mimi najikabidhi mikononi mwako, unipe jibu sahihi Mungu. Na kwa mapenzi yangu mimi siwezi Baba. Nategemea jibu lako kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kuzivunja ngome za shetani zikapate kushindwa kuanzia sasa katika jina. Asante Mungu, maana wewe ndiye mweza yote Baba. Kwa akili zangu siwezi, ila kwa mapenzi yako Baba mimi napiga magoti mbele yako Baba. Unioneshe huyu mke ambaye natarajia kwenda kumwoa kama ni mke sahihi au la. Katika jina la Yesu Kristo. Ulisema mke mwema hutoka kwako. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 ulisema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye Baba. Nami naomba unioneshe njia kama huyu mtu niliye naye ni mke sahihi Baba, katika jina la Yesu. Kwa akili zangu mimi siwezi Baba. Kwa akili zangu mimi siwezi Baba. Oh, kari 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 Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu Baba. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo Baba.
Mungu wangu.
We Leonard. Leonard. Wewe. Hebu amka kwanza. Hasa mambo gani haya?
Kuna utambue nini mpenzi wangu?
Sielewi nini? Kwa nini usiniambie kwamba tunaenda gesti?
Kwa ina maana hivi mimi nikikuleta huku mpaka niombe au nitakapotaka kuja na wewe huku au nitakuwa kama naanza upya?
Simaanishi hivyo. Mimi nakaribia kuwa mke wa mtu sasa hivi. Inabidi niwe makini. Hasa ukinileta huku bila kuniambia ndo nini maana yake.
Nalitambua wewe na niko makini.
Gili mwanangu, ulikuwa wapi na umelala wapi mpaka unarudi mida hii asubuhi?
Nilikuwa kwa mchumba wangu mama.
Ulikuwa kwa mchumba wako? Ina maana mmeshaoana?
Sio hivyo mama.
Sio hivyo ni vipi sasa?
Sorry mama. Ujue jana tulitoka. Alafu nikaona muda umeenda sana, nikaona bora vyema nilale huko huko kuliko kuwasumbua usiku.
Ukaona ulale huko huko, ukaogopa kutusumbua sisi usiku. Tangia lini ni hapo umegundua kwamba unatusumbua na mpaka uturudie saa hizi asubuhi?
Mama sorry.
Sorry ni nini? Sorry ni kitu gani kwanza?
Basi mama yaishe ndo baba mpaka asikie.
Yanaishaje? Yanaishaje?
Karibu.